Jeshi la polisi mkoani Arusha linafanya uchunguzi kuhusiana na tukio la mtu mmoja aitwaye Bakari Halifa Daudi mwenye umri wa miaka 18 wa Sombetini jijini Arusha kujeruhiwa kwa kupigwa risasi mguuni. Akitoa taarifa, kamanda wa polisi mkoani Arusha, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Justin Masejo amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa tukio hilo limetokea Agosti 23, 2025 muda wa saa 5 dakika 30 usiku huko katika maeneo ya Sombetini jijini Arusha. Kamanda Masejo ameendelea kufafanua kuwa wakati Abdulaziz Abubakari mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Levolosi jijini Arusha akiwa anashuka kwenye gari alidai kutaka kuvamiwa na Bakari Halifa akiwa na mwenzake kwa kutumia silaha ya jadi, hali iliyopelekea kutumia silaha aliyokuwa nayo. Jeshi la polisi mkoani Arusha linawashikilia watu wawili kuhusiana na tukio hilo ambalo limesema bado linaendelea na uchunguzi. Lakini hata hivyo tulifika mtaani na kuzungumza na wananchi juu ya ukweli wa tukio hilo.
Baada ya kufika hospitali wakasema kwamba waliambiwa na maskari akishatibiwa wapigie simu ili wachukue gari waje kumtafuta Dogo Janja. Lakini wanasema walipomaliza kutibiwa, walipompigia simu maskari akamwambia njooni kwanza kituoni. Walipofika pale kituoni wakaambiwa subirini hapo tutatafuta gari. Akasema wakatoka maskari yule ambaye mmoja anasema anataka kutafuta gari. Walivyotoka wamerudi, akasema wanataka, wakaambiwa hivyo mtakuwa mshikiliwe maana hii kesi huyu ndio kibaka alitaka kumkamata nani wamkabe Dogo Janja, kwamba wakatakiwa waweke wote ndani. Yeye mume wangu akasema kwa sababu anaenda kazini na kujielezea ndo wakamwacha yeye arudi, lakini wale wengine wakaachwa pale.
Kwa hiyo baada ya hapo mdogo wako yuko wapi sasa?
Yuko polisi mpaka sasa hivi.
Yaani yeye ndio ameshikiliwa.
Yeye ndo ameshikiliwa pamoja na huyo mamangu mdogo. Hata hatujawaona, tumeenda pale hata hatujawaona.
Mkifika.
Hali zao zikoje?
Hatujawaona.
Aha, lakini kwa kuambiwa labda wanawasikia.
Hatujaambiwa chochote maana hata maskari hamna, hatupi ushirikiano wowote. Tumefika pale chakula tumeweka pale, akasema bakini mmoja mnakuja wote wa nini?
Nikasikia mlio wa risasi moja pa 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 kwenye juu ya bati langu. Nikasema mbona hii ni risasi? Nikapuuza. Nilivyopuuza mara kidogo nasikia mbona mnataka kuniua? Mbona mnataka kuniua? Wanamkimbiza. Mimi sijajua wanamkimbiza nani. Si ndio nikasema mimi nikafikiri labda ni mtoto wangu anatoka kazini. Si nikatoka haraka haraka nikatoka haraka haraka nikafungua geti. Nilipofungua geti, mbona mnataka kuniua? Mbona mna mapanga? Mna mapanga, mnataka kunifanya nini? Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya. Akakimbia. Alivyokimbia paka hapa ndo akaja wakampiga risasi ya mguu.
Sisi hatujui sababu, kwa maana mimi nilikuwa napita upande wa huku hivi, kakangu alikuwa anapita upande wa huku hivi. Kakangu akaamua asipite huku, akapita huku, mimi nikapita upande wa huku. Huu upande wa huku hivi ndo Dogo Janja alikuwa amesimama upande wa hapo hivi, ndo akatoa risasi akatupiga.
Akatoa risasi, akatoa bastola.
Akatoa bastola akampiga kakangu mguuni.
Na wao walikuwa kina Dogo Janja walikuwa wanafanyaje hilo eneo?
Walikuwa hapo kwenye hilo geti, hatujajua walikuwa wanafanyaje.
Ambaye sijawahi kusikia tatizo lake lolote. Anapokaa anakaa na babu yake. Hapo napokaa mimi kuna shemeji yake amepanga, waga wana share maisha. Mara nyingi nawakuta wanakula pamoja pale. Sasa sijazani kama katika kupita huko alikuwa anatoka kula au la. Katika maneno inavyoonekana wanaongea pale nyumbani kwamba alikwenda kwa ajili ya chakula.
Ni mimi na mshikaji wangu tuseme kama vile tumeoa nyumba moja yani. Maana sisi marafiki. Kwa lazima ni mara kibao tu kwa vile mshikaji wetu ameoa, tunaenda pale tunakula, tunarudi nyumbani. Maana nyumbani hapa hivi. Tunatoka kule yani late time yani unajua ni muda umeenda saa 4, saa 5, tunaenda tunakula, tunarudi, maana brother ameoa. Tunaenda tunakula tunarudi, mwisho wa siku Dogo Janja kuja kwenye hii nyumba hapa hivi. Kuna msista amepangisha hapa, ni mwana CCM. Na dogo wenyewe ni mwana CCM, yani ana kadi ya mpiga kura, ana kadi ya chama na ni mwana CCM. Kwa hiyo yani ni sawa sawa na huwa mpiga kura yani. Maana dogo ni wa CCM.
Waone CCM imepiga risasi CCM nyenzake.
Yani sio kwamba CCM imepiga risasi, yani dogo ni mpiga kura na ni mwanachama wa CCM.
Wanajuana yani.
Sasa anaua mpiga kura, nategemea yeye kama diwani atapataje hizo kura kama ataua huo wa kwanza, kuna wa pili, kuna wa tatu. Nategemea atapataje hizo kura huyo.
Wakati mnarudi hiyo usiku
Narudi tunaenda kula.
mkamkuta hapo Dogo Janja, ilikuwaje? Yani
Sisi yani nyumbani huko usiki Dogo Janja, huko sio Ngarenaro cha kwanza. Huko ni Simanjiro, yani Sombetini, kata ya Sombetini, Simanjiro. Na anakujaga hapa kwa huyu sister hapo hivi ni
kwa hiyo wakati mnapita usiku mlikuta gari yake au mlikuta Dogo Janja akiwa nje?
gari yake iko hapa amepaki.
Mkawa mnapita.
Nadhani ni Alphard. Kitu kama Alphard au Noah. Yani misili ya Noah, Noah si Alphard yoyo. Yani Noah si Alphard yoyo. Nyeusi.
Kwa mwisho wa siku tumetoka tunaenda kula huko, mwisho wa siku ndio ile amelewa, nadhani yule alikuwa amelewa, ametoka kwenye sherehe zake huko uwanjani, sijui ni wapi. Mwisho wa siku anaona kila mtu ni mwizi. Na dogo hawezi kuwa mwizi na sio mwizi yani. Hana CV yote na wananchi wote wanajua. Na wananchi wote wanajua bana. Kuna CV yani mtaani ukisikia bana kijana huyu ni mwizi, kijana huyu ana tabia fulani.
Taarifa za wizi tunapata kwako. Lakini mimi jirani sijui. Kijana najua amekuwa hapo, amezaliwa hapa. Tuko naye na mimi ni mmoja wapo wa kumtuma na kumtunza kama kijana.
Na hawa vijana wanne wanatajwa na mapanga, wao hawafahamiki kwa majina, lakini huyu mwenye bastola na
Anafahamika, anaitwa Dogo Janja.
ilikuwa ni usiku, watu wanajuaje kwamba ni yeye?
Usiku wanamjua kwa sababu huyo kijana mwenyewe alipigwa risasi amemtaja kwa jina na wote tumesikia.
Na ule usiku ni rahisi kuiona bastola.
Ya, kwa nini usione bastola? Si imetoka nje, bastola haipigwi ikiwa mfukoni, inapigwa ikiwa nje.
Katika haya mazingira sasa, kijana haongei au hazungumzi, hayuko eneo la tukio, mnazungumza nyinyi mashuhuda, watu wataaminije kwamba labda hamumchafui huyu Dogo Janja?
Hatumchafui kwa sababu kijana alienda kutafuta msaada wa matibabu. Kwa maelezo ya kijana ambaye amempeleka nayo gari ya kanali hapa. Mamake mdogo na jirani na kijana wamewekwa ndani, lakini waliambiwa asubiri mpaka gari ije hapo polisi, kwa maelezo yao. Wakati wanasubiri gari ije, nafikiri simu ilipigwa, wakaambiwa nao ni watuhumiwa, wakawekwa ndani. Sasa tunashindwa kujua alipigwa risasi, ameenda mwenyewe polisi kutoa ripoti, leo anakuwaje na yeye ni mtuhumiwa? Yaani amepigwa risasi, alafu unamtuhumu yeye ni mwizi ambaye amekamata silaha amepeleka polisi.
Nimepata tu kusikia asubuhi jirani yangu kapata ndo hivyo huo mkasa wa kupigwa risasi na Dogo Janja. Lakini kijana ambaye namfahamu tangu 2014 nilivyokuja Arusha, namfahamu ni kijana mstaarabu, ni kijana hana makuu, ni wamelelewa malezi mazuri. Mimi cha kushauri tu serikali, nilikuwa naomba ifuatilie hili jambo kwa undani haswa. Maana imeniumiza kuona mtu umejeruhiwa alafu bado unalazwa ndani. Kwa nini alazwe ndani akati yeye ndo kajeruhiwa na mtuhumiwa yupo? Kwa nini mtuhumiwa asilazwe ndani, yeye aliyojeruhiwa akaachiwa huru? Bado umejeruhiwa, unaenda kushtaki, unawekwa ndani. Ni haki kweli kakangu? Hilo limeniumiza sana sana sana, maana ni jirani yangu ambaye namjua tabia yake, limeniumiza sana. Nishamuona mara mbili. Kwa mara yangu ya kwanza nilimuona Jumapili iliyopita, alikuwa kapaki gari hapo na akaingia geti lile pale, ndo nilimuona. Kwa hiyo kwa jana kweli sijamuona, ila nimepewa tu story alikuwepo na mlio wa risasi kweli niliusikia, mimi nakaa geti hili hapa.
Apate haki yake. Ila yeye kama kiongozi mtarajiwa anatakiwa atumie madaraka vizuri.
Kuna kitu kinanimi, kuna hicho kitu kilichotokea mimi inaniumiza sana. Kuhusu huyu kiongozi, ndio huyu ndo kiongozi ambaye tunamchagua sisi. Alafu anakuja hapa huku mtaani anafanya uhalifu, alafu anasema ni kiongozi. Umeona hii sisi kinatuumiza, inaniumiza mimi kama mimi inaniumiza sana kwa ukweli. Na huyu kijana anasema kwamba ni kibaka. Mimi sijawahi kuona kama ni kibaka yoyote. Umeona? Mimi nimekuwa hapa kwa miaka mingi sana kuanzia 2018 mpaka sasa hivi. Huyu dogo namjua akiwa mtoto mdogo mpaka sasa hivi amekuwa mkubwa. Sijawahi sikia kitu chochote akiwa ni mwizi wala nini. Umeona? Kwa hiyo kuhusu mambo ya uwizi mimi naona kama vile watu wanamsingizia. Alafu sitoshe dogo alikuwa yuko nyumbani kabisa mtaani kwake, yani kutoka nyumba hii anaelekea nyumba nyingine. Umeona? Kwa hiyo kwa hapo mimi naona kama vile anamkosea nani, hiyo ni uongo kabisa.
Na niwaombe wananchi wa mtaa wangu wa Simanjiro muwe watulivu, vyombo vya sheria vipo. Hakuna mtu aliyoko juu ya sheria. Na wananchi naomba muwe watulivu. Hili jambo mimi nimelipata, bahati mbaya nilichelewa jana kurudi nyumbani, lakini nilipigiwa simu, muda huo simu yangu ilikuwa silence. Ila niliingia ibada asubuhi, baada ya kuwasha simu nimepigiwa simu nikaona nifike kwa sababu nimeambiwa kuna sintofahamu inaendelea hapa mtaani. Nachowaomba wananchi wa mtaa wangu, hakuna chombo chochote kilichopo juu ya sheria. Hakuna mtu aliyopo juu ya sheria. Muwe watulivu. Mimi hapa nitaondoka, nitakwenda polisi nikajue kesi iliyofunguliwa dhidi ya kijana huyo. Baada ya hapo tutapata majibu. Kwa hiyo niwaombe muwe watulivu, niaminini serikali iliyoko madarakani. Hakuna uonevu utakaovumiliwa kama kuna uonevu. Lakini naomba niende polisi, nitakwenda kuongea pale polisi nipate nini kesi iliyofunguliwa, ni taarifa gani iliyopo, basi tutarudisha majibu.
Kwa naomba muwe watulivu, msifanye fujo aina yoyote. Sijui mnanielewa? Sababu sasa hivi naambiwa kuna gari imekuja mkataka kuishambulia. Naomba muwe watulivu. Ninaondoka kwenda polisi, nitakwenda kuonana na mkuu wa kituo pale, nipewe feedback ya kesi iliyofunguliwa dhidi ya kijana huyo. Hayo ndio machache.
Kwa hiyo hapo unajua nini ambacho kimetokea jana? Jana nini ambacho kimetokea kuhusiana na kijana mpaka akapigwa risasi?
Mwandishi habari, nafikiri mmeshawahoji wananchi.
Hapa tunataka taarifa yako. Yaani tupe kwa kifupi.
Taarifa nilionayo, nimeitwa kwenye tukio kwamba kuna tukio jana limefanyika usiku. Sina taarifa sahihi moja kwa moja kwa sababu sikuja kwenye eneo la tukio. Kwa yale labda wananchi waliowaeleza, ndio maana nimesema naombeni muda na mimi nifike polisi kwanza nikajue kesi iliyofunguliwa. Baada ya hapo uchunguzi utaendelea, haki ya mtu itapatikana. Asanteni sana.
Naitwa Happy. Huyo kijana tunamjua Bakari. Angekuwa si inasemekana kwamba ni kibaka, tunamjua, anapita kila siku, ndugu zake tunamjua, sio mwizi, sio kibaka. Sawa eh? Sisi tunachotaka haki itendeke, kwa kuwa ni kiongozi, hatutaki uongozi wake wala nini, tunachotaka haki itendeke, si ndio? Hata taarifa kwamba kijana sijui kapigwa risasi, inasemekana kwamba wanasema kwamba amepita tu, amepigwa risasi na Dogo Janja, sawa? Lakini yani huyo wenyewe Dogo Janja mwenyewe hatuepewi sababu ya kijana wetu kwa nini amepigwa risasi, si ndio? Hicho sasa ndo kinachoumiza zaidi. Mtu amepigwa risasi bado hana uangalizi mzuri wa risasi, sio mchezo jamani. Hana uangalizi mzuri wa kitabibu, kashikiliwa kituoni, polisi yenyewe ndo wao hawataki hata ndugu wajue kijana anaendeleaje, si ndio? Hiyo kitu inaumiza, inaumiza sana. Na kijana sisi tunamjua ni kijana mwema na anasoma. Sasa aanze kibaka kweli? Kwa nini sasa kibaka? Kwa nini? Kivipi? Kwa nini asitukabe sisi aje amkabe Dogo Janja? Kwa nini?
Na naambia Dogo Janja anakujaga kama mara kwa mara.
Sisi hatujui hata anakujaga, ndo tumesikia hizo taarifa, hatujui.
Kwa hiyo asitumie umaarufu wake kuumiza watu.
Asitumie umaarufu wake kuumiza watu. Tunataka haki jamani, hamtaki haki?
Kweli aliumizwa huyo Dogo Janja? Kwa nini asingeenda polisi maaskari waje mkamate huyo Dogo Janja, huyo nani huyo aliyemkaba huyo Dogo Janja? Kwa nini anatumia silaha, anatumia nani umaarufu wake kuwaumiza mtoto wa watu? Huyu mtoto ni mwanafunzi, kesho anatakiwa aende shule. Saa hizi yuko polisi. Saa hizi yuko polisi na wazazi wake hapa hawajui kama yuko ametibiwa au hajatibiwa. Sasa kwa nini wanamnyanyasa mtoto wa watu? Pesa ni za kwake, sasa siumize wenzake kwa ajili ya pesa.